Wako mzuri. Haya, jinsi ya kujua kama Mungu amejibu maombi. Huku ni muhimu sana. Kama tunaomba tu hatujui maombi yamejibu, Mungu hajajibu. Unafunga siku 40, Mungu amejibu maombi, utajuaje kama Mungu amejibu maombi? Unajuaje kama Mungu ameshakujibu maombi au bado? Na ufanye nini? Hapa kuna watu wanafurahia tu nimalize siku 40. Yaani anashangilia. Nimemaliza 40. Sasa utashangilia siku 40, umepata una uhakika unaenda kujibiwa? Kama hamna jibu, hamna kushangilia hapa. Ligi bado inaendelea mpaka ujibiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka ujibiwe. Hatuna haja ya kushangilia. Mwaka huu mpaka kitereka patachimbika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama hatujajibiwa, tuna haja gani ya kuanza kuendelea kwamba nani? Hii sio hii maombi tumefanyaga haya hivi, nimefanya 40 naacha nitimize 40 nimalize nianze kula. Wengine unasherehekea uanze kula. Roho Mtakatifu anasema no, no, no. Wewe sio wa kwanza kula. Bado tatizo lako, mzigo wako ni mkubwa. Kwa sababu maombi yanatakiwa ili tatizo liondoke, lazima nguvu ya kuweza kulisukuma lile jambo litoke, uwe na nguvu. Ndio nanibana hapa, tamani siseme sana. Soma waraka wa kwanza Yohana 5:14. Nitapitia pitia tu, labda Jumapili pia kama nitanipa muda, unakuwa mdogo, nizungumzie imani, nizungumzie na haya kidogo. Nisomee waraka wa kwanza Yohana 5:14. Huu ndio ujasiri kwamba tukiomba sasa mapenzi ya Mungu, zile haja tulizoomba tunazo. Kama umepata unaweza ukasoma.
Tasoma. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
Amen. Amen. Natosha. Sasa kwanza kabla sijazungumzia hicho kitu, nizungumzie kitu kimoja hapa. Unaweza ukapanga muda wa kuweza kuomba jambo fulani, lakini wakati umepanga ule muda jambo lisitokee na Roho Mtakatifu akakuruhusu kwamba uendelee kuendelea kuomba. Unapanga muda hivyo, lakini usimzuie Roho Mtakatifu kukupangia muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anajua kinachoendelea ulimwengu wa roho, umepata au hujapata. Danieli 10, Danieli alipokuwa katika maombi alikuwa akifunga na kuomba muda wa majuma matatu, alifika mpaka siku 24. Alipanga kuomba, lakini Roho Mtakatifu alimsukuma kuendelea kuomba mpaka jibu liweze kutokea. Kweli hatukatai kumwekea muda Mungu, kumwekea muda Mungu ni jambo zuri, lakini usiweze kumzuilia, lakini usiweke, usimzuie Roho Mtakatifu aingilie kati muda wako. Na Roho Mtakatifu akiingilia kati ule muda wetu tulijipangia hauna maana tena, tutafuata muda ambao ameweka Mungu na Roho Mtakatifu ambao ameisha uweka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba umeshaweka maombi, unaomba maombi, uko mbele za Bwana, unaomba maombi, unajiweka mbele za Bwana na umemaliza muda, Roho Mtakatifu analeta msukumo tena ndani yako ya kwamba uendelee tena kuomba. Roho Mtakatifu anaendelea kusema kwamba uendelee tena kuweza kuomba. Kwa hiyo wewe itabidi kwamba uweze kumtii, uweze kuendelea kwa kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anajua kwamba muda hautoshi huo ambao umeomba, kwa sababu sisi sio kutimiza muda tu, sio kutimiza muda tulionao. Hebu nisomee kidogo Danieli pale 4. Danieli 10, Danieli 10:1.
Tasoma Danieli 10:1.
Amen.
Katika mwaka wa tatu wa Koreshi, mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa.
Natosha. Lakini pale tutasoma pale kuendelea. Hapo nachozungumzia kwamba sasa Mungu anataka aongee, Mungu hataki haraka haraka tu. Mungu anaongea na mtu mwenye utulivu kwenye maombi asiye na haraka haraka. Sio naomba tu haraka haraka tu, siku 40 zimeisha unaenda tu. Mungu anahitaji utulivu, anaongea na wewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza usifungwe, usimfungie Roho Mtakatifu katika ukitaka kupata majibu, usimfungie Roho Mtakatifu. Tumefanya maombi hapa, sio kwamba ndio basi haijalishi nimepata sijapata. Utamruhusu, utaangalia ndani yako Roho Mtakatifu anasema nini juu ya maisha yako. Kwa sababu hapa kitu kikubwa tujibiwe, kitu kikubwa tupokee muujiza wetu, kitu kikubwa tuponywe. Sasa ukabaki una nini, unakutana na tatizo linakunyongelea huko pepo, linakufilisi huko pepo, utapata faida gani? Na siku 40 umemaliza. Kwa hiyo kimwiku kutulia, Roho Mtakatifu aweze kukuhimiza, atakao kukuhimiza jinsi ambavyo atakwambia uendelee muda gani. Pengine kwambia ongeze siku moja au siku mbili, au umemaliza au umejibiwa tayari au inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunampa nafasi Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye somo lenyewe sasa nitajuaje kuwa Mungu amepokea na kuyajibu maombi yangu? Jambo lingine la kuhakikisha kwamba Mungu, utajua kama Mungu amejibu maombi yako ni Roho Mtakatifu ni kila kitu. Roho Mtakatifu ni kila kitu katika maisha yako. Ukimwacha Roho Mtakatifu, basi Roho Mtakatifu ni kila kitu. Utamsikiliza, bado tuko pale pale. Utamsikiliza Roho Mtakatifu. Utamsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ndiye anaweka mzigo ndani yako wa kuweza kuomba. Na Roho Mtakatifu anaweka mzigo wa kuomba ndani sawa sawa na hitaji lako la ugonjwa, la uvimbe, la vita, la mapambano. Anatia mzigo ndani yake, unaanza kuomba kwa msukumo wa lile tatizo. Unashangaa una nguvu, unaomba wala uchoki, wala ni shida, na Roho Mtakatifu anakutia nguvu. Mtu ambaye yuko siasa kwenye maombi, anaomba, amepewa mzigo, anaomba, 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 anaomba. Huyo huyo Roho Mtakatifu, kama ombi limejibiwa, ataondoa mzigo ule ulikuwa ndani, atauondoa, utaondoka na amani itashuka ndani yako. Maana ile tatizo tayari limeondoka, limesukumwa, ule mlima umesukumwa, umeondoka, umejibiwa tayari katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa kawaida. Maana jibu likatokea au lisionekane au likaonekana, lakini Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo utajua Mungu amejibu. Lakini wakati unaomba, unaendelea kuomba, siku zimeisha, umezopangia na muda uliopangia, muda umeisha, unashangaa Roho Mtakatifu bado anaweka mzigo, anataka uendelee kuomba, anaendelea kuweka mzigo. Unashangaa watu wengine, unashangaa, unasikia mzigo, unasikia kuomba, unasikia kiu, unasikia mzigo, unaendelea kuomba, unasikia mzigo, unaendelea kuomba, unasikia mzigo, ukitaka kuacha unasikia mzigo, msukumo ndani ya moyo unaendelea kusukuma, maana kile tatizo bado lipo. Kwa hiyo anaendelea kuweka mzigo mpaka ling'oke. Roho Mtakatifu anaona mzigo, mwanangu atakosa muujiza, nimsaidie, maana yeye utuombea kumsaidia, umechoka, unafikiri mwisho muda umefika, anaweka mzigo, mwanangu, unaona kupata nguvu, unaendelea kuomba sana, unaona nisukuma bado kidogo, naendelea, mwisho naendelea mpaka litakapokuwa limesukuma limeondoka tatizo. Roho Mtakatifu ataondoka, mzigo utaondoka. Unajua ile tatizo sasa ndipo limeondoka. Lakini wakati mwingine Roho Mtakatifu ataweka mzigo. Ulikuwa unaomba, wakati mwingine unaenda kuomba, unashangaa wakati unaenda kuomba, jibu limepatikana, jibu limeshapatikana wakati unaomba.
Au muda unapoomba unapoendelea, muda umefika kwa kuomba, muda umeisha. Wakati muda umeisha na jibu limepatikana. Oh. Alafu Roho Mtakatifu bado anaweka mzigo. Ukiona hivyo mtii Roho Mtakatifu, hata kama jibu limepatikana, endelea kumtii Roho Mtakatifu, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Inaonekana hilo jibu halijakamilika, limetokea lakini halijakamilika. Endelea kuomba. Na ndio maana kuku wengine ambao wanatotoa vizuri zinafika siku 21. Lakini kuku mtotoaji mzuri haondoki siku ya 22, haondoki siku ya 23, haondoki mpaka usikie vitoto vinalia chui. Ndoa na nani sasa ataondoka. Na wakati mwingine majibu mengine ni feki. Utaona kama majibu kumbe ni feki, uponyaji feki, baraka feki. Roho Mtakatifu anaona hii sio zenyewe za muda mfupi hizi. Takupa mzigo kuendelea kuomba. Kwa hiyo hata jibu limepatikana, angalia mzigo ndani yako umefanya nini? Haijulikani jibu limepatikana haijapatikana, mzigo bado uko ndani. Na mtu anayepewa mzigo sio aoni, sio kama unaomba unaona kuomba kama mateso. Ukipewa mzigo wala sio mateso. Yaani unakuta una mzigo na nguvu mpaka watu wanashangaa. Unashangaa unaomba tu, unaomba uchoki, unaomba hata kama unaomba unakuwa na nguvu. Sio kama unaomba tu Mungu masaa yafike bado saa 12. Hey, naangalia masaa. Yule angalia masaa, naangalia mzigo, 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 naomba, naomba. Kwa unaendelea kuomba mpaka lile jambo liweze kuweza kutoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna majibu mengine ni kazi sana kupokea majibu. Huyu ndio mjilisi tunapoteza muujiza na majibu. Kama unataka Mungu atujibu, tokee basi tokee hivi. Lakini wakati mwingine mzigo unaondoka hata kabla hujamaliza siku. Mzigo unaondoka. Mungu amejibu, Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu ametenda, Mungu amejibu. Mwingine shangaa Mungu amejibu, Mungu amefanya hata kabla hujamaliza pale. Nashangaa Mungu ameshajibu. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo anakuhimiza ndani uendelee kuomba, ndizo njia. Kwa hiyo hiyo utakutana na hivyo vitu vya hali ya namna, mazingira ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hiyo namba moja. Namba mbili, kupitia amani, kupitia amani. Jambo lingine utakuta unapata amani ndani ya moyo. Wafilipi ile 4:6 tuisome mara kwanza kabisa, unapata amani. Kumbe tamaliza haraka. Cheki namna hii. Nisomee Wafilipi 4:6. Nisomee pale.
Wafilipi 4:4.
Wafilipi 4:6.
Wafilipi 4:6.
Amen.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mstari wa 7. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta amani na umemaliza maombi haya, utakuta amani ndani ya moyo wako. Unakuta kuna amani sana ndani ya moyo wako. Hata kama jibu halijatokea, una amani ndani ya moyo. Hakuna kitu chochote, usijali. Lakini kama una amani, hata kama haijatokea, hata kama hali ni mbaya, una amani, usiogope, uko salama. Mungu yuko hapa. Mungu anatumia kuleta amani, kujulisha kwamba nimeshaondoa tatizo lako, uwe na amani. Kwa hiyo unakuwa na amani pale, maana tatizo lako limekwisha ondoka tayari. Hata mazingira yanagoma na kataa, wewe endelea kuwa na amani, maana hilo jambo liko katika ulimwengu wa roho, litakuja tu wakati unaendelea kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hivyo itakuwa ndivyo, hiyo ni njia ambayo tutakutana nayo bila kujali mazingira. Endelea tu kuamini kwamba Mungu amejibu maombi, kwa sababu ile amani tayari. Kwa endelea kuamini kwamba Mungu kwa nini amejibu. Amini kwamba umeponywa, Amini kwamba umepokea, Mungu yuko kazini. Unapoendelea kuamini wakati umepata amani, kwa sababu Mungu unaona amani. Unajua kuna jambo naomba unakuta uzito, huna amani. Umemaliza maombi lakini huna amani. Umeombewa lakini huna amani. Jua bado. Lakini unakuta kuna amani inatokea, jua kwamba Mungu tayari ombi lako amejibu. Wengi utakutana na vitu hivyo. Namba 3, kupitia neno la Mungu. Ukishamaliza maombi hapa utashangaa unakwenda unapata msukumo sio wa kawaida siku zote kusoma Biblia. Unasomaga Biblia lakini unakuja upako wa kusoma Biblia, unasikia raha kusoma Biblia, alafu unafungua maandiko, alafu Mungu anakupeleka kwenye kipengele husika ambako unaenda kusoma kinahusu mambo yako yote. Unasoma pale unashangaa unabarikiwa, unashangaa unaguswa, unatiwa nguvu, jua lile ni neno la kujibu maombi yako. Utakutana hivi. Tumepishana pishana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Namba 4, kupitia ndoto. Kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anaweza pia kusema na wewe kupitia ndoto. Usidharau ndoto ukiwa kwenye maombi. Na ningeuliza hapa wangapi wameota ndoto? Wengi wataniambia ndoto. Wengine mmeota ndoto za kushindwa, wengine za kutisha, wengine nzuri sana. Wangapi wameota ndoto wakati kwenye maombi? Sasa nikuuliza za ushindi nini, za namna gani au za kushindwa? Za kushindwa, za ushindi au za namna gani? Usidharau hizo ndoto zinazotokea. Ni Mungu anajibu maombi yako. Mungu anatumia hizo ndoto. Tena unaweza kukuta wakati mwingine mara nyingi ni Roho Mtakatifu na wasi ukiwa kwenye maombi. Hizo ndoto sio bure. Sasa ikitokea ndoto ni nzuri, imetokea ndoto nzuri, inaonyesha nzuri, wow, utafanyaje? Mwambie Mungu, asante Yesu, naomba hii ndoto itimie katika jina la Yesu. Iwe hivyo katika jina la Yesu, itokee, iwe hivyo katika jina la Yesu.
Amina.
Usiache tu sema nimeota hivi, nimeota hivi. Sema naomba itimie hii ndoto, naomba itimie, ikatimie hiyo hivyo, adui ushindwe kuvuruga ndoto yangu, nikafanikiwe katika jina la Yesu. Hakuota ndoto mbaya sasa unafanyaje? Ukiota ndoto mbaya usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado usiogope ni jibu ni nini? Kwa sababu pia majibu mengine shetani anaweza kukuletea na kitu kingine, wakati mwingine ni Mungu, lakini ndoto mbaya pia ni Mungu anakuletea kwa ajili ya kujulisha mambo ambayo yapo. Ndio unakuta unaota ndoto za kila namna, zinatisha watu. Wanakukamata na kulazimisha kwenye majeneza, wanakufikia kufanya nini, unaota mang'ombe yanafukuza sijui nani. Nyingine ziko wazi, hata tafasiri sio ngumu. Kwa hiyo hiyo kama sema kwamba tunafanya nini jamani? Tunazikemea kwamba Mungu isitimie hii katika jina la Yesu. Lakini pia itategemeana pale maeneo ambapo usiende. Kama ni Kariakoo kuna shida usiende. Kama utaonyesha usiku kwa ndugu zako kule usiende. Kama utaonyesha ni kwa beka pale nini, anza kubadilisha njia uende huku. Anza kubadilisha, Mungu anakuonyesha pale, anakuonyesha pale panapoletea matatizo. Huyo kijana juzi alikuwa ameota amemchanja chanja, amemchanja. Anaamka kila siku amemchanja chale. Wewe unakuwa unachanja chanja chale. Ni hatari. Mpaka kuchanja chale. Anaamka anakuta amechanja chale, huko amechanja chale. Mara umefanya nini? Umemnyonya damu hivyo hivyo. Ndio ilikuwaje baadaye ndio kaanza kujenga damu. Hizo dalili zote za kukua mpaka unaingia pale. Mtu kanisani umeomba Mungu, umeomba usiku, umeenda kulala, umeomba Mungu lala usiku akakuchanja chale. Kwa Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maeneo haya kumbe tukuonyesha ni kazini, ni wapi, nini, na maana utakaa nini? Ni jibu hilo la kwamba ukae kwa nini? Kwa tahadhari upiteje. Lakini kuomba ishughulikie hiyo nani isiweze kutokea, isiweze kufanyika hiyo. Au airisha kama ni safari, unaweza ukaahirisha safari, usiondoke na hiyo safari. Mungu ana njia nyingi za kufanya na za kutenda.
za kukuonyesha. Zipo njia nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hizo mimi mara nyingi tumeokoka, mara nyingi tumeponywa kupitia hizo. Mungu anasema nasi katika maisha na maisha ya kila siku. Mungu haachi kufunua jambo lake kama mtu wa rohoni, kama mtumishi wa Mungu haachi kuweza kukusaidia, kukuokoa. Hawezi kuacha kukuokoa. Kwa hiyo utaepuka. Mtoto wangu huyo hapa, ndoto zake alikuwa anaota vitu vya ajabu, akamkimbia Mungu na kurudia Mungu na kuomba, na vile mpango wa shetani ukafanya nini? Ukavunjika. Zile roho zinataka damu, zilikuwa zinataka damu, sijui nini, lakini tulipoomba Mungu ule mpango unavunjwa. Sasa Mungu ameonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha alikuwa anaonyeshwa watamvamia, atatoka hivi, unaonyeshwa sio nzuri au nzuri, unaonyeshwa ni ya ushindi. Basi tunasema kwamba tunamshukuru Mungu. Mimi nazungumza hivi kwamba hayo mambo utakuwa unakutana nayo, utakuwa unakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wengine mlishakutana nayo, na kama kuna shida na pia kuna nani, tusikubaliane na mazingira tu ya kawaida, twende zaidi mbele zaidi, tuhakikishe kwamba tunajibiwa maombi yetu. Jambo lingine kupitia watumishi wa Mungu au kupitia watu. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka 48. Naomba mmoja angalie kule kuna kitu gani, Shemasi, angalia. Kwa hiyo kupitia watu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna njia nyingi ambazo Mungu huwa anafanya na Mungu anakuwa anatenda. Unaweza, Kornelio alikuwa kwenye maombi. Alipokuwa kwenye maombi ndio Mungu akatuma malaika na akampa kuletea maelezo. Wakatuma kwenda kwa nani? Kwenda kwa Petro, alikuwa anaomba kule. Akatuma kule na akapata maelezo na kumwelekeza vitu vya kuweza kufanya. Wakati uko kwenye maombi, Mungu anaweza kumtumia mchungaji. Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote. Na yeye huenda sijue au anajua. Mungu anaweza kumtumia mtu ambaye unamjua akaleta mambo yako, majibu ya mahitaji yako yote. Mungu anaweza kumleta mtu ambaye humjui akaleta mahitaji yako yote. Unaweza ukashangaa uko mahali umetoka kwenye maombi hapa, uwe makini sana na matukio yote yanayotokea na ishara ambazo zinatokea, uwe makini sana kwa sababu kuna vitu vitaanza kuanza kutokea. Ujue Mungu tayari, Mungu ametenda, Mungu amefanya. Mungu atakwenda. Wengine Mungu ametenda, wengine tunatazamia kwamba Mungu atafanya. Kwa mfano, unaweza kushangaa mtu amekutembelea pale, anaanza kueleza shida zako zote, matatizo yako yote, anakuwa anasimulia kama anasimulia. Yeye hajui kama anatumiwa na Mungu. Na mwingine anataka anaongea mambo mbalimbali, anaweza asijue kama anatumiwa na shetani. Lakini mwingine unashangaa anaanza kuongea stories zote, anaanza kuongea bwana, nilikwenda hivi, nilikwenda hivi, nikarudi hivi, nilienda hivi, alafu anatoa na majibu mwenyewe. Alafu unashangaa ndio yanakuhusu wewe, unafikiri mbona anasema mimi? Anaweza yote yote yote, anaweza yote, anaweza yote. Unashangaa anaweza yote, na hayo yote yanakuhusu wewe. Jinsi alivyofanya, jinsi alivyotoka, alikuwa na tatizo hili, jinsi alivyoweza kutoka na tatizo, anaweza yote na yote na yote yote. Unashangaa, jua hapo Mungu yuko kazini, anakujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza kuwa nahubiri mahubiri hapa, unashangaa yote naongelea wewe, nakugusa wewe. Ujue Mungu anafanya nini? Anajibu maombi yako. Yaani unakuta mtu anaongea neno, wakati mwingine anaongea kumbe anaongea mambo yako, unajua ni Mungu anaongea na wewe, na Mungu atakuwa yupo kazini kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Petro alikuwa mwanadamu na Kornelio alikuwa kama sisi, lakini alipelekewa watu wa kwenda kujibu maombi yake. Hakujibu maombi mwenyewe. Kwa hiyo hata wewe inawezekana kabisa Mungu akakuletea watu wa kuweza kujibu maombi yako. Ukashangaa wanaongea mambo yako, Tarajia tu kwamba njia hizi ndio njia. Lakini pia unaweza ukanyamaza kimya, isitokee chochote na ishara yoyote. Haimaanishi Mungu hajajibu maombi. Na isitokee chochote na ishara yoyote, haimaanishi Mungu hajajibu. Wewe tulia, subiri Bwana, itokee ishara au Mungu aweze kujibu maombi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna njia nyingi ambazo wao unaweza kushangaa kitu na njia ilikuwa jambo gumu inaanza kuwa jepesi, inafanyika tu inakuwa jepesi. Tayari Mungu anajibu maombi. Wakati mwingine ndio inatokea ndoto, wakati mwingine Mungu anakuzuia, anaweza akatengeneza kitu. Kuna wakati Mungu alikuwa anatuepusha jambo fulani, Mungu akaficha funguo. Akaficha funguo, tulitafuta funguo, tulitafuta funguo, tulitafuta funguo, tulitafuta funguo wapi? Ili tuweze kusafiri. Tafuta wewe, tafuta wewe, toka saa 10, saa 11, saa 12, saa 1. Funguo hatuipati. Na wakati mwingine unaweza ukalazimisha majibu hapo yakaletea shida. Kwa hiyo tafuta, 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 kote, kote, kote utafuta. Mwisho funguo ikadondoka kutoka hewani cha ti. Unaona mama mchungaji. Funguo ikadondoka hewani. Funguo kutoka ikadondoka chini ti. Ilikuwa muujiza nao wa aina yake wa kushangaza. Sasa pale Mungu kulikuwa na mtu anatuepusha kwamba tusiweze kufanya nini? Kuweza kuchukua muda ule na kuondoka. Kwa hiyo unaweza kukutana na vitu vingi sana ambavyo unaweza kukutana navyo. Kwa hiyo hiyo ni jibu njia mojawapo kwamba utakuwa Mungu amejibu maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemaliza siku 40 hizi. Tumemaliza siku hizi 40 na kutakia majibu mema kutoka kwa Bwana wa majeshi ya Alafu mimi naona kwetu mwaka huu, sijui kama mimi naona kwetu ni mwaka wa baraka ajabu. Yaani tutatendewa makubwa mpaka tutashangaa.
Amina. Amen.
Yaani tutashangaa kweli.
Amina.
Watu tutashuhudia shuhuda hapa. Mambo mengi Mungu anakwenda kufanya mwaka huu. Mwaka wa tofauti kabisa.
Amina.
Sio kwangu tu, naona na kwa watu wengi. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Sisi tutulie tu mbele za Bwana. Ila tukae katika mkao wa kumtafuta Bwana. Ukiona bado unagoma, usiendelee tu, wewe upate majibu, pambana. Kile Mungu atakwambia kuchukua muda. Kwa naongea na wengine nasema mimi sikuomba, nilipuuza maombi, taongeza wiki hii, itaendelea, naanza, tafanya kile. Kwa hiyo namna yote vile ambavyo.